Nimpende Nani sehemu ya 8. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Simulizi hii imejaa visa na mikasa kusisimua. Simulizi inayoelezea maisha halisi wanaopitia baadhi ya watu wenye vipato vikubwa, watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi, watu ambao wanaweza kununua kila kitu kizuri katika ulimwengu huu, lakini sio upendo wa dhati kutoka kwa watu wanaowahitaji katika maisha yao. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Angel tayari ameshaanza kumpenda Nelson na tayari ameshaanza kumnunulia zawadi akiamini kwamba James ni maskini kama anavyodhani. Kumbe James ni jina ambalo analitumia wakati wa kuigiza maisha yake ya kimaskini ili ampate mwanamke wa kufanana naye. Basi Nelson aliamua amshirikishe John kuhusu mambo yanayoendelea baina yake yeye pamoja na Angel. Basi John akaniambia kwamba Angel ni mwanamke mzuri sana, mbali na urembo wake, lakini ni mzuri kitabia pia. Nilibaki tu nacheka kama chizi. Yaani muda wote taswira ya Angel ilikuwa ikinijia kichwani. Muda wote nilikuwa nawaza tu tabasamu lake. Nikamtumia ujumbe Angel. Habari Angel, umeshindaje? Akajibu salama. Vipi wewe, kazi zinaendaje? Nikamwambia kazi zinaendelea vizuri, bado tunapambana. Akajibu sawa, nafurahi kuona unapambana. Vipi leo, utawahi kurudi au utachelewa kama kawaida yako? Nilitamani kumwambia kwamba muda wote nipo kama atanihitaji, lakini nikakumbuka kuwa ataniona sina kazi ya kufanya. Nikamwambia leo nitachelewa kidogo kurudi kwa sababu biashara haijachangamka kabisa. Akasema da, jamani, nilijua utawahi kurudi ili nikusubiri tupige story. Nikamwambia kwa siku ya leo nipo busy. Akasema sawa, basi ukirudi niletee zawadi. Nikajifanya kuuliza, zawadi gani Angel? Mimi sina hela ya kununua vitu vizuri kama vitu vyako ambavyo umeninunulia. Akajibu, najua kwamba huna hela, lakini huwezi kukosa zawadi ya kunipa. Nikasema, ni zawadi ipi ambayo mimi naweza nikakununulia Angel na wewe ukaipenda, ukizingatia kipato changu ni cha chini? Au sawa, ngoja nifikirie, nitakuletea ambacho nitakuwa nacho. Akaniambia sawa, naisubiri hiyo zawadi. Basi nikamshirikisha John. John akaniambia kiutani, jamaa, usije ukapeleka zawadi ya gari ukasahau kwamba wewe sasa ni James ambaye ni maskini, maana nyama tajiri amchelewi. Oho, angalia kijana. Nikacheka kisha nikamwambia, hapana John, siwezi kumpa zawadi nzuri mapema kiasi hiki. Nataka nimpelekee zawadi inayoendana na mimi James na sio Nelson mtoto wa kitajiri. John akaniambia, sasa zawadi gani ambayo utampelekea? Nikamwambia, jana wakati tunarudi nilimsikia Angel akimwambia dada yake kwamba ametamani chipsi yai na nyama ya kuku. John akasema, kama ni chipsi haina shida, wakati tunarudi tutamnunulia. Nikamwomba John kwa siku hiyo tuwahi kufunga, nitamlipa hela ya kumfanya afunge mapema, lengo na dhumuni nikamuone mrembo Angel. John akaniambia, sawa, kama wewe bosi umetaka tufunge genge la biashara mapema, mimi ni nani hata nikatae. Basi siku hiyo tukai kufunga biashara. Tukapita sehemu wanapouza chipsi, tukanunua chipsi pamoja na soda. Chipsi tulinunua mbili. Nikamwambia John, unajua John, kwa sasa nimeshatengeneza jina katika biashara hii ya kuuza maji katika vifungashio, na mimi najiona kabisa siwezi kuendelea. Hivyo nataka ile sehemu tutafute vijana ambao wana moyo wa utafutaji waendelee kuuza pale. John akasema ni kweli, itabidi tupate watu wa kuuza kwa sababu biashara imechangamka sasa, na jina la James wa maji ya bei mlima wa Kitonga limekuwa sana. Kwa hiyo nadhani tukiwapata vijana hawatapata tabu ya kuendeleza biashara ile. Nikamwambia sawa. Yote haya tulikuwa tunaongea wakati tunaelekea nyumbani. Tulifika nyumbani mida kama ya saa 2:30 hivi usiku. Tuliwakuta baadhi ya wapangaji wakiwa wamekaa nje wakiendelea na shughuli zao ndogo ndogo za nyumbani, lakini pia Angel pamoja na dada yake Mama P walikuwepo nje wakiendelea kupiga story. Tulipofika tukawasalimia wote waliokuwepo pale. Habari za jioni jamani. Salama, wote wakaitikia. Basi nikaenda sehemu aliyokaa Mama P pamoja na mdogo wake Angel. Kisha nikamkabidhi chipsi Angel. Zilikuwa ni chipsi ambazo nimenunua sahani mbili, nikiwa na maana kwamba chipsi moja ni ya Mama P na nyingine ya Angel.
Angel alipoiona tu kwamba ile ilikuwa ni chipsi, alifurahi, akasema, "Oh wow, James, umeniletea chipsi." Aliongea kwa sauti kubwa kiasi kwamba majirani wengine wakageuka na kutuangalia, huku wengine wakiwa na nyuso za maswali mengi vichwani mwao. Mama Dora naye pia alikuwepo pale nje na mdogo wake Mage, nao walishuhudia kinachoendelea. Kisha Mama Dora akaanza kwa kucheka kama kawaida yake. Hehehe, mbona chipsi? Zawadi ndogo ndogo zimeanza. Jamani, kuna mabinti hawajui kuchagua duniani. Yaani Angel, na uzuri wako wote huo, unaweka mazoea na kijana chokoraa, muuza maji ya kandoro, tena kwa shilingi 200. Du, mbona hatari. Ataweza kweli kuutunza urembo wako? Au wenzetu ni wakina dada huruma kusaidia watu wasiojiweza? Mama yule aliongea maneno makali sana ambayo alinifanya nijihisi vibaya. Nikawa nafikiria kwamba Angel asije akayasikiliza yale maneno ya yule mama kisha akagaili kunipenda. Nikamwangalia Angel kisha nikasema, "Samahani Angel, sikudhani kwamba mimi maskini sistahili kutoa zawadi kwa mwanamke mzuri kama wewe. Nisamee mimi kwa yote uliyosikia kutoka kwa Mama Dora." Kisha nikaanza kupiga hatua kuondoka kuelekea ndani kwangu. Nikapiga hatua ya kwanza, ile napiga hatua ya pili tu, Angel akanishika mkono, kisha akaja kusimama mbele yangu. Watu wote wakawa wanashangaa kile anachokifanya Angel. Kisha akaniambia, "James, kwa nini unakata tamaa mapema kiasi hicho kwa maneno ya watu? Aliyekuomba zawadi si ni mimi, lakini mimi ndiye ninayefaa kukuomba msamaha kwa sababu zawadi hii ilibidi niipokee kimya kimya, kisha nikaifungulia ndani. Sikupaswa kupauka hapa nje wakati najua kwamba kuna majirani ambao hawana busara." Aliongea maneno haya huku akiniangalia usoni kwa macho yenye upendo wa dhati ndani yake. Mama pia yeye alisimama pembeni akawa anaangalia kila kitu kinachoendelea. Angel akaniambia, "Lakini siku zote kumpiga chura teke ndio kumuongezea mwendo." Nikamuuliza, "Unamaanisha nini Angel kusema hivyo?" Angel akaniambia, "James, mimi ni mwanamke tena niliyokulia katika maadili ya Kitanzania. Tamaduni zetu sisi wa Afrika, mwanaume ndiye anayetakiwa kumtamkia mwanamke kwa mara ya kwanza kwamba anampenda. Lakini mimi leo acha nivunje tamaduni hii kwa siku ya leo." Hapo moyo ulilipuka kwa kutaka kusikia kile ambacho Angel alitaka kuniambia. Majirani wengine waliona kama movie la Kihindi linachezwa pale, ikabidi wasogee kwa ukaribu zaidi ili washuhudie kinachoendelea. Hata John pia alisogea karibu ili ajue ni kipi ambacho Angel anataka kuniambia. Wakati yote hayo yanaendelea, mimi nilikuwa nimesimama tu kama sanamu, nikiendelea kumsikiliza Angel anachotaka kukiongea. Angel akaendelea kusema, "Unajua James, wewe ni kijana mzuri sana. Mbali na hali yako ya umaskini wako uliokuwa nao, lakini uzuri wako na ulijali wako unajionyesha dhahiri. James, tangu siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ukashindwa kufua dafu juu yako. Sitaki kujua una hali gani ya kimaisha, lakini Angel mimi nimekupenda tena kwa dhati. Mbele ya watu hawa na mbele ya dadangu kipenzi, natamka neno hili lenye uzito usiobebeka hata kwa greda. Nakupenda sana James. Tafadhali naomba unipe nafasi kati ya moja ya vyumba vilivyopo katika moyo wako. Naomba unipokee mimi Angel. Nakupenda sana James. Mimi ni binti ambaye kwa muonekano wangu napendwa na wanaume wa aina tofauti tofauti na wenye vipato tofauti tofauti, lakini pamoja na mahusiano yote niliyoyapitia huko nyuma, moyo wangu haujawahi kupenda kama hivi. Tafadhali James, tafadhali James, naomba nikubalie ombi langu. Sio maigizo, bali ni upendo wa dhati uliopo ndani ya moyo wangu. Tafadhali usiniambie hapana mbele ya umati wa watu uliotuzunguka hapa, nitaumia sana. Niambie tu hata kwa kunidanganya, nitaridhika. Kisha kwa dhati ya moyo wake akanisogelea na kunikumbatia, kisha akanibusu katika paji la uso na kisha kuniambia kwamba hili ndilo neno ambalo nilitaka kukuambia siku ya Jumapili ambayo nilikwambia tuonane. Jamani, yani nilihisi dunia imesimama, watu wote wameganda, hakuna kitu ambacho kipo mbele yangu. Nilihisi nipo katika dunia ya peke yangu. Sikuamini kile nilichokisikia kutoka kwa mrembo huyu Angel. Nilihisi niko ndotoni. Nilitamani mtu mmoja aje anipige kofi, huenda nikazinduka. Da, hakika Mungu hamtupi mja wake. Nilisimama huku machozi yakinitoka, nguvu za miguu ziliniisha. Nikajikuta nimepiga goti huku nikilia kwa furaha ya ajabu. Mage, mdogo wake Mama Dora, Akashangaa kisha akasema kwamba jamani, mbona hii kubwa kuliko Angel, umerogwa wewe? Na uzuri wote huo, urembo wote huo, unaenda kumpenda James, kijana maskini asiye na chochote, analala kwenye maboksi, kula yake yenyewe tu hadi akauze maji ya 200 200. Mbona hana uzuri wote wa hivyo? Kusema kwamba mpaka akuchanganye hadi kumpigia goti kulilia penzi lake. Ukaombewe shoga yangu, sio bure, umerogwa. Mama Dora naye akadakia, si nilisema huyu kijana ametokea Tabora, kuna dawa atakuwa amempa Angel. Huyu Angel sio akili yake, hawezi kumpenda kapuku kiasi hicho. Ndio maana Mage nilikukataza kuwa na ukaribu au mazoea na huyu kijana. Ona sasa kilichomkuta Angel. Na sababu kubwa ni huyu dada yake ndiye aliyesababisha mdogo wake kupenda watu ovyo, watu wa kimaskini. Sikiliza Mama P, mimi ninaye mganga wangu, nitakupeleka, atampa dawa mdogo wako Angel. Uchawi wote aliofanyiwa na huyu kijana utatoka na atakuwa sawa. Da, yani imeniuma sana. Yani binti mrembo kama huyu akachakazwa na kijana huyu ambaye hana mbele wala nyuma. Mama pia alisimama tu akaendelea kuangalia kile kinachoendelea. Angel hakusema chochote zaidi ya kusubiri jibu kutoka kwangu. Akanisogelea tena kwa mara nyingine kisha akaniambia, James, nijibu basi, jibu lako ndio muhimu kuliko yote ninayosikia hapa. Kwa sauti ya kiume nilimwambia Angel, ni kweli unachokisema au kuna mtu unataka kumuumiza roho yake hapa? Angel kwa upole akanisogelea kisha akaninyanyua pale nilipokuwa nimekaa na kwa sauti ya upole akaniambia, James, mimi sio kichaa kwamba watu wote hapa sijawaona nikakuona wewe. Mimi sio mdori kwamba niwe kichekesho kwa hawa watu wote ambao wametuzunguka hapa. Nakupenda James, sio kwa kisasi au maigizo. Natamani ungeufungua moyo wangu, ungeona ni namna gani nimekuwa kipofu juu ya penzi lako. Tafadhali, naomba jibu, naomba unijibu. Nikashusha pumzi ndefu, kisha nikashika mkono wa Angel na kuubusu. Baada ya hapo, nikamwambia Angel, asante kwa kunipenda Angel. Asante sana kwa upendo wako. Nakupenda sana Angel. Kabla hata wewe hujaniambia kwamba unanipenda, mimi nilishakupenda kabla. Tafadhali usio unanitania kwa sababu nitakufa. Nakupenda Angel. Nimepitia mengi sana katika mahusiano. Nina magumu mengi yaliyoumiza moyo wangu, na hii ilikuwa ni nafasi ya mwisho wa upendo. Kutoka ndani ya moyo wangu nasema kwamba nakupenda Angel. Kila mtu akabaki anashangaa kwa kila kitu kilichokuwa kinatokea pale. Dada yake Angel akapiga makofi kisha akasema, hongereni sana wadogo zangu kwa upendo wenu wa dhati. Naamini kila binadamu ana haki ya kupenda na kupendwa pia, haijalishi maskini au tajiri. Wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa kuwa mmedhihirisha dhahiri upendo wenu mbele ya umati wa watu, mimi dada yenu nimekubali uhusiano wenu. Kesho nitamwambia mjomba aje ili tujue utaratibu gani unafuata. Nyie wote ni wapambanaji. Naamini ipo siku Mungu atawainua kwa viwango vya juu. We, mama pia alikuwa ni dada mwenye moyo wa kipekee sana. Sikujua kama ataongea maneno mazuri kiasi kile. Nikamwambia mama P, asante. Asante dada. Ninakuahidi mdogo wako haji kuishi maisha ya kimaskini hata siku moja. Nitamfanya awe malikia katika kasri la mfalme asiyekuwa na mpinzani. Nimefurahi dada, asante kwa upendo wenu. Mama Dora akacheka sana, tena sana, kisha akasema, mfalme, he, jamani, dunia ina mambo hii. Sasa hayo maisha unawazungumzia hapa ni yapi? Haya maisha tunayoyajua au yapo mengine uko ahera mwenzetu umeshajiandalia? Ama kweli maskini na maskini mwenzie mmeendana. Mama Dora akaongea maneno hayo kisha akaondoka. Nao majirani wengine wakaanza kuondoka taratibu kabisa, huku wengine wakitupa pongezi kwa upendo tulioonyesha mbele yao. John akasogea taratibu ile sehemu ambayo tulikuwa tumesimama mimi pamoja na Angel, kisha akasema, Angel, nakupongeza sana kwa upendo wako wa dhati uliompenda James. Haujajali hali yake ya chini ya kipato, lakini umempenda hivyo hivyo na umaskini wake. Na kuhakikishia hautojutia hata siku moja kumpenda James. Yajayo yanapendeza. Wote tukacheka, kisha nikamruhusu Angel aingie ndani na mimi nikaingia ndani, kwa sababu tayari ulishakuwa usiku mkubwa. Ulikuwa ni kama usiku wa saa 6 hivi. Basi nikaingia ndani, lakini sio kulala. Nikaweka mziki wa sauti ya chini, nikaanza kucheza huku nikitafakari maneno ya Angel, ujasiri wa mtoto huyu Angel. Jamani, Angel mbona amejua kunifurahisha? Yaani ni kama baba aliniwekea mwanamke huyu nije nimpate huku Mwanza.
Nilikuwa nimefurahi sana. Wakati mwingine nikataka kumshukuru Mama Dora kwa gubu lake ambalo amelionyesha, ndilo lilomfanya Dora aweze kuongea maneno yale ya upendo. Wakati naendelea kutafakari na kucheza pale mziki wa taratibu, mara ujumbe ukaingia kwenye simu. Alikuwa ni Angel. Ujumbe ulisomeka hivi: "Mambo James." Nikamjibu poa, niambie. Akasema yani siamini James kama na wewe unanipenda. Nikamjibu hata mimi siamini Angel, kama James mimi nimependwa na mtoto mkali kama wewe. Akaniambia jamani James, kwani mimi ni mzuri kiasi hicho? Nikamwambia ndiyo, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hukupaswa kuwa na mtu kama mimi, maskini mimi James. Akajibu Angel, unajua James, wewe ni handsome sana. Yaani hapo hauna pesa huko hivyo. Je, ukizipata si nitaibiwa mimi? Nikamwambia hapana kipenzi, mimi ni wako tu. Nitakupenda zaidi ya unavyofikiria. Akasema sawa. Sasa James, mpango wako ni upi? Usije ukanichezea kisha ukaniacha, kwa sababu mimi ndio wa kwanza nilionyesha hisia zangu kwako. Niambie, una mpango gani baada ya hapa? Nikamwambia nataka awe mke wangu wa ndoa. Hayo mambo ya kutafuta maisha tutayatafuta baada ya ndoa. Akaniambia sawa, nimekuelewa James. Tafadhali usije ukaniacha, nitaumia sana. Nimewakataa wanaume wengi kwa sababu yako. Nikamwambia Angel tena kwa kumhakikishia kwamba nampenda yeye tu. Basi akaniambia kukicha anataka tutoke tukazungumze mengi zaidi mbali na hapa nyumbani, tukazungumze kuhusu mahusiano yetu. Kisha akaniambia anataka nivae zile nguo alizoninunulia. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Asubuhi ilipofika nikajiandaa ili niende saluni kunyoa nywele, niwe katika muonekano mzuri, hata Angel asijutie kuwa na mimi. Nikampitia John tukaenda saluni, nikanyoa nywele vizuri kabisa. Nikarudi katika muonekano wangu wa Nelson, japo nafahamika kama James. Kwa mtu ambaye hajawahi kuniona hapo kabla, lazima angeniona James mimi nilipendeza kuliko kawaida. Mida ya saa 10 jioni hivi tayari nilikuwa nimeshajiandaa vya kutosha ili nitoke na mrembo Angel. Basi baada ya kufika pale nyumbani, kila mtu alishangaa kuniona kwa jinsi nilivyopendeza. Mara Mage alitoka ndani kwao, akashangaa sana kuniona katika muonekano ule. Ka, James, ni wewe au ni pacha wake? Mbona umekuwa handsome hivyo? Jamani, kumbe vizuri gharama eh? Nikamwangalia tu Mage, sikumwambia kitu. Kisha nikaelekea mlangoni kwa kina Angel. Nikagonga mlango, akatoka Mama P. Akasema, "Wow, James, mbona umependeza hivyo? Yaani umependeza, utafikiri bosi fulani hivi." Nikamwambia Mama P, sifa zote hizo mpe Angel, yeye ndiye aliyeninunulia hizi nguo. Mama P akasema, jamani, hata siku moja sijawahi kufikiria wewe ni mzuri kiasi hiki. Kweli mdogo wangu ana jicho la tatu, amejua kujichagulia. Nikasema asante. Mama pia akasema, Angel amejiandaa chumbani kwake, anajiandaa, msubiri kama dakika chache hivi atatoka. Nikasema sawa. Nikawa naelekea katika chumba changu. Wakati naelekea katika chumba changu, mara Mage akaniita, James, samahani, nina maongezi na wewe. Nikamwambia maongezi gani? Akaniambia nimekuona una simu hapo, naomba nipe namba yako, nitakutafuta baadaye. Nikampa simu kisha akaandika namba zake. Baada ya kuandika akanirudishia simu. Akaniambia baadaye atanitafuta. Nikamwambia sawa. Akawa anaondoka nenda ndani kwao na mimi nikawa naelekea ndani kwangu. Lakini kabla sijafungua mlango nikasikia sauti ya Angel. We James. Nikageuka. Angel alikuwa amependeza sana, lakini aliniita kwa hasira kweli. Nikaitika, ndio Angel. Tayari umeshajiandaa? Akaniambia ndio nimejiandaa. Hivi nyinyi wanaume mbona huwa mnakuwa waongo waongo sana? Nikashtuka. Waongo kivipi tena Angel? Nimekudanganya nini tena kipenzi? Akasema we, ishia hapo hapo. Usiniite mpenzi kabla hujanipa maelezo. Maelezo gani Angel? Mbona sielewi, unanichanganya. Kimoyomoyo nikawa nawaza, huenda Angel ameshajua asili ya familia yangu kwamba mimi ni mtoto wa kitajiri ambaye nimekuja huku mkoani Mwanza kwa ajili ya kumtafuta mke. Nikaanza kujikuta nina maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 8 wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Nelson ajui kwa nini mpenzi wake Angel amekasirika kiasi hicho. Je, ni kweli Angel amejua kwamba Nelson ni mtoto wa kitajiri na sio James kama alivyomzoea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Nimpende nani?